One tribe.
My name is Francis Awino. I'm the current leader, Gen Z movement and youth, the whole country. And today is a very special day to us as youth of this nation, and still is a special day to us as people of this nation. Where I'm standing here, in 1992, when Raila felt that this nation was heading towards the wrong direction, this is the place he started his second liberation of this nation, together with Akina James Orengo, Anyang' Nyong'o, Otieno Kajwang', and many others. And they were moving from this place to Kamukunji, moving forward towards 1997 and 2002. And in that essence, Constitution 2010 was born. And we celebrate the life of Raila Amolo Odinga for that courage of making sure that the dream of second liberation of this nation is brought into reality. Vibe Tribe, one nation,
One nation, one tribe.
I still celebrate Raila Amolo Odinga as my fellow activist. That person who believed in human rights. That person who believed that any essence of human violation, you violate his rights. And I want to say today, there was a time we were with him in Karen. And I asked him, Baba, why do you fight for human rights? And he told me one thing, that Mr. Francis Awino, you don't need to ask me for permission to fight for someone's rights. As long as you believe that the rights of that person is violated, you just need to come in and fight for the rights of that person. And in that essence, I want to say this today, that I don't need to come here and fight for your rights simply because you are telling me to. I just need to believe that the country is going towards the wrong direction. And I feel like whatever is happening towards this country, it's wrong. And that's why it's my mandate to make sure that I write up the wrongs that are happening towards this nation so that we can have a better nation and a better future for our kids and our parents. Vibe Tribe, one nation,
One nation, one tribe.
For you to solve a problem, you need to understand the problems that people are facing. And for you to solve a problem, you have to be part of the same problem that those people are facing. And I want to say this, as we marshal for the third liberation of this nation, that is the dream of social and economic justice. We are part of the problem that this nation is facing. And that's why we feel like we youth, we will bring the dreams of this nation into reality by following the footsteps of Raila Amolo Odinga. Vibe Tribe, one nation, I want to tell the family of Raila Amolo Odinga and people of this nation that he might be gone, but what we, Raila Amolo is still alive, because we can still feel his spirit.
One nation, one tribe.
2 years ago, Sufuria movement ilianzia hapa, ukweli urongo?
Kweli.
And that's why when we celebrate him here, we feel his spirit. And that's why we are saying he's not yet done, he's not yet gone, because we can feel his spirit and the courage we have right now. We are inheriting everything that Raila Amolo Odinga was doing, his courage, his ideology, and what he wanted for this nation, we have already inherited. And that's why we will make sure that we have done what is right so that this nation can move forward. Vibe Tribe, one nation, The only thing that we feel bad as youth, sasa yenye tuliambia mzee pumzika, achana na siasa.
One nation, one tribe.
We didn't mean that Mungu chukua mzee. Tulikuwa tunamaanisha ideology zako na dreams za third liberation of this nation. Tunataka sasa sisi kama vijana, kwa sababu sisi ndio tuko na nguvu, tusukumane na hawa wazee. Ukae pembeni ujiangalilie tukiwasukuma hadi dreams zako zikuje into reality. Lakini tunataka kuambia hivi, we will make sure that your spirit is Purposely,
Ndio hivyo sasa.
purposely, the dreams of devolution. I want to repeat, one of the biggest achievements that Raila Amolo Odinga wanted in this nation is the dreams of devolution. Ku make sure mama mwenye ako Turkana, ku make sure mzazi mwenye ako Kayole ama Moyale anaweza access medical, anaweza access, watoto wao wanaweza access kwenda shule kama watoto wenye ambao wako Nairobi.
Hapo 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 hapo, weka hapo, weka hapo, weka hapo, ndio hivyo sasa.
Vibe Tribe, one nation, Vibe Tribe.
One nation, one tribe, one nation.
The second dream was upon human violation. Hii mambo ya kushikashikwa na polisi. Tumeona President William Samoei Ruto immediately Raila venye aliaga alisign bill ya kuviolate Article 35. Leo sio siku ya siasa, lakini Tuesday sisi kama youth tutakaa chini tunong'onezane. Tukiamua kurudi kwa barabara tunaonana na yeye unyo kwa unyo.
Rondini kiboko kututulisha hayuko.
Tukiamua kwenda kotini, tukiamua kwenda parliament, lazima tutafuata ile njia yenye ambayo inafaa, ndio dreams za Raila Amolo Odinga
Get out.
Odinga, Odinga, hapo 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 hapo.
zisianze kufifia chini.
Kitu kilipuka usitulizi.
Vibe Tribe, one nation.
One nation, one tribe.
Tuliona akiaddress wananchi jana na akasema, "I owe you one, Mr.
Kasongo inayo nayo kanyangi.
Raila Amolo Odinga." And I'm telling the president, if you mean your words that you owe Raila Amolo Odinga one, protect our constitution to the letter. Protect human violations to the letter. Bring his dreams and his ideologies to realization and make the people of this nation enjoy the life they are living in this nation as Kenyans. Five tribe, one nation.
One nation, one tribe.
Five tribe, one nation.
One nation, one tribe.
I want to say this today. Even if Raila Amolo Odinga is gone, mi nilikaa chini na yeye mara mingi. And at one point hata pale National Archives 2018 tulishikwa na tukawekwa hapo kwa cell na tukaandikiwa treason because of supporting him and supporting and making sure that this nation is heading towards the right direction. Saa hizi tumecharge, spirit ya Raila inatucharge, tuna feel yani tuko sawa na hatutamwangusha, hatutamwangusha.
Na tuna vibrate vibaya sana.
Lazima tuta make sure tumesongesha Kenya mbele, na hii Kenya iko sawa na iko sambamba kwa kila mtu.
Mbele mbele.
Vibe Tribe, one nation.
One nation, one tribe.
Tuliona watu walikufa Kasarani na tuliona pia pale Nyayo watu waliumia
10.
Hadi kanyago
na kukufa. It was so wrong for the government.
Kasa tulikufa 10 na tukakufa 15 ametukula already.
Saa zenye watu wana mourn, watu wengine wanakufa. It was so wrong.
Wallahi. Bana wanatupiga aje kama bandi.
Moving forward, moving forward, I want to tell the people of this nation one thing, that one of the biggest reasons the government is formed, it is formed so that it can take care of its own people.
Yes.
And the government is meant, a country is meant for everyone living in that country to enjoy the life you are living when you are living in that country. And see, this nation called Kenya is not conducive for everyone living in it. It is upon us as youth to make sure that we bring the dreams of social and economic justice into realization and making sure that this country is conducive for all of us.
Oza na oza.
Vibe Tribe, one nation.
One nation, one tribe.
Leo sio siku ya siasa, lakini spirit ya Raila nasikia imenicharge mbaya sana.
Hadi mimi ni chaji vibaya.
Aro. We.
So, acha tumalizie.
Commenta. Nakwambia tuko peke yetu.
So, nawaambieni hivi, imebakia kidogo hivi.
Wandezi.
Sisi kama vijana tuko na blueprint ya venye tunataka hii nation iwe. Najua wazee wameshindwa nayo, itabidi tumeinyorosha.
Lakini tunawaambia kiuzuri, hatutaki maneno mingi. Tunataka Kenya yenye kila mtu anafurahia kuishi, na tunataka Kenya ambayo Raila Amolo Odinga sasa yenye alikuwa anafinywa makende, sasa yenye alikuwa analala anawekwa jela miaka 8, sasa yenye alikuwa anapotea anaenda Uganda, sasa yenye alikuwa na gari yake ilikuwa inapigwa risasi. Hizo ideology zenye alikuwa nazo za ku make sure Kenya ni nzuri, hizo ideology zenye alikuwa nazo
Hapo hapo, toboa hapo.
hizo vitu ndizo sisi kama vijana to make sure tumeachieve. Asanteni sana, asanteni sana wana Kenya, asanteni sana.
One nation.
One nation, Five tribe, One nation, Five tribe, One nation.
One tribe. One nation. One tribe. One nation. One tribe.
Asanteni sana. Mungu abariki Kenya. Kabila moja, Gumzo moja, Kabila moja, Gumzo moja,
Gumzo moja. Kabila moja. Gumzo moja. Kabila moja.
Kuna kitu nimesahau ya maana sana. Tumeona watu wakizurura zurura wakiteka advantage ya kifo ya Raila, asijui sijui kingpin ya Wajaluo, sijui kingpin machezni. Hizo ni takataka, na nataka niseme hivi leo, usifikirie tu wewe ukishikwa 2022 wengine hawajaishikwa. Sisi pia sisi tuliaishikwa, hata kuna ingine tulitupangwa pale National Park tukiwa na Gitonga, Eric Omenyi, twende tukuliwa na simba huko ja kutetea Raila. We have gone through so much to make sure that this nation moves forward. So hizo siasa za sijui wewe ni kingpin wa Wajaluo ati ndio ukuwe tribal, sijui wewe ni, hizo ni takataka. Na nataka kuambia Raila hivi, I know your spirit can listen to me. Ng'oma wo nuno pidho ni biro bimuko. Ng'ou ma wuon Odinga nopidho ni biro bimuko. Tadwa kisinia ng'ou miwe kipidho wan kaka youth wabo make sure ni wamoko gini. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya. Mungu awabariki wote. Narudishia kikao Mr. Speaker.